Ndugu wanahabari, naomba nizungumzie hali ya masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Takwimu za kidunia ambazo zimetolewa na Shirika la Kazi Duniani mwaka 2022 zinaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 2,900,000 hupoteza maisha kutokana na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi. Lakini vile vile zaidi ya wafanyakazi milioni 402 huumia wakiwa kazini na hivyo kushindwa kutekeleza majukumu yao kipindi wanachokuwa wanapatiwa matibabu hadi hapo watakapopona. Kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania, jumla ya ajali na magonjwa yaliyoripotiwa katika mfumo wa fidia kwa wafanyakazi kuanzia Julai 2019 hadi Juni 2021 ni ajali 4993 na magonjwa 247. Na katika ajali hizo vifo vilikuwa 217. Na mimi watu wote mtakubaliana nami kwamba takwimu hizo ni kubwa sana. Tunapoteza watu wengi, lakini pia watu wengi wanaumia wakiwa kazini. Ni dhahiri kwamba kunakuwa na athari katika utendaji kazi kwa sababu ya kupoteza maisha kwa watu ambao wanapata ajali wakiwa kazini, lakini vile vile wale ambao wanapata ajali, wanapata magonjwa, wakati wanapata matibabu kunakuwa na athari katika utendaji kazi. Lakini vile vile hata wanapopona ufanisi wao unakuwa umeshuka, hauwezi ukawa ni ule ule kama waliokuwa nao kabla hawajaugua. Inachukua muda kidogo mtu anapokuwa amepata ajali kurudi katika hali yake ya kawaida, kama Mwenyezi Mungu itampendeza kumrudisha katika hali yake ya kawaida, lakini kwa namna fulani ufanisi wake unakuwa umepungua kutokana na ile ajali ambayo ameipata. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba swala la ajali na magonjwa yanayotokana na kazi linahitaji jitihada za maksudi katika kukabiliana nalo. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua na kuthamini nguvu kazi ya taifa na inatambua umuhimu wa kulinda nguvu kazi ya taifa. Hivyo kupitia Wakala wa Afya na Usalama Mahali pa Kazi, serikali inaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa sheria namba 5 ya afya na usalama mahali pa kazi ya mwaka 2003 miongoni mwa wadau wanaohusika na usimamizi wa sheria hiyo. Lakini pia swala la usalama na afya ni swala la kila mmoja wetu. Kwa hiyo ni swala la Watanzania wote kwa ujumla. Na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya kazi nchini yanakuwa na mifumo madhubuti ya kuwakinga wafanyakazi dhidi ya ajali na magonjwa yanayotokana na kazi. Ndugu wanahabari, naomba sasa nizungumzie shughuli ambazo tunazifanya kuelekea kwenye kilele cha siku ya kimataifa ya usalama na afya mahali pa kazi duniani. Tunapoelekea katika kilele cha maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahali pa kazi ambayo ni tarehe 28 Aprili 2023, serikali kwa kushirikiana na wadau wa utatu ambao wako hapa mbele mnawaona, tunaendelea na kampeni maalumu ya uhamasishaji kupitia shughuli zifuatazo. Kwanza, mafunzo ya usalama na afya miongoni mwa makundi mbalimbali wakiwemo wajasiriamali wadogo, wafanyakazi wa viwandani, wachimbaji wadogo pamoja na watu wenye ulemavu. Mbili, maonyesho ya usalama na afya mahali pa kazi ambayo yatawakutanisha wamiliki, wasimamizi wa sehemu za kazi na wadau wengine ili kutoa elimu kwa umma na kubadilishana uzoefu miongoni mwao juu ya masuala ya usalama na afya mahali pa kazi. Maonyesho hayo yatafanyika katika mkoa wa Morogoro na yataanza rasmi leo tarehe 26 na kilele chake kitakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 4. Lakini pia tatu, tutaandaa na kutoa tuzo na kuyatambua maeneo ya kazi yanayotekeleza sheria namba 5 ya usalama na afya mahali pa kazi. Na nne, tutahamasisha wafanyakazi kutoka katika maeneo mbalimbali hapa nchini kujumuika katika siku ya kilele cha siku ya maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahali pa kazi duniani ili kutafakari juu ya hali ya usalama na afya mahali pa kazi pamoja na kuwakumbuka wafanyakazi Walioumia ama kupoteza maisha wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Nadhani tukio la hivi karibuni la kusikitisha ni mkurugenzi kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali, tumesikia amepata ajali akiwa anakuja kwenye bajeti ya wizara yake. Hii ni mifano ya mambo ambayo yanakuwa yanatokea, kwa sababu ile pia tunahesabu ni ajali akiwa kazini, kwa sababu alikuwa anasafiri akiwa kazini. Kwa hiyo ni siku ambayo ni muhimu sana kuwakumbuka ndugu zetu ambao wanapoteza maisha wakiwa wanalitumikia taifa letu. Na omba nihitimishe, ninapoelekea kuhitimisha taarifa yangu, napenda kutumia fursa hii kuwaalika wamiliki wa sehemu za kazi, waajiri, wafanyakazi na wananchi wote kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika shughuli zote zinazohusu maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Usalama na Afya Mahali pa Kazi. Naomba msikose kushiriki siku ya kilele tarehe 28 ambapo tutajumuika kwa pamoja kutafakari hali ya usalama na afya mahali pa kazi nchini mwetu. Tunaomba sana wananchi wote mjitokeze kwa wingi katika viwanja vya Tumbaku mkoani Morogoro ambako ndipo maadhimisho hayo yatafanyika kitaifa. Ni matarajio yetu kwamba kampeni ya maadhimisho kwa mwaka huu itasaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza uelewa wa masuala ya usalama na afya mahali pa kazi miongoni mwa Watanzania wote, na hivyo kuongeza ari ya kuzingatia taratibu muhimu za usalama na afya katika shughuli zetu za kila siku. Niwaombe sana wadau wote, hususan ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari kusaidia katika kampeni hii ya kutoa elimu na kuhamasisha uzingatiaji wa kanuni bora za usalama na afya mahali pa kazi, na vile vile kuhakikisha kwamba tunazingatia masuala ya afya na usalama mahali pa kazi ili kuweza kuongeza tija katika uzalishaji katika maeneo yetu ya kazi kwa ajili ya kuendelea kutoa mchango endelevu katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nimalizie taarifa yangu kwa kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuliongoza taifa letu kwa weledi mkubwa. Sote ni mashuhuda, tumeona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuleta mageuzi na maendeleo makubwa katika taifa letu katika kipindi cha miaka miwili ambacho alipokea madaraka kukiwa na sintofahamu kubwa baada ya kupoteza aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano ambaye alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo pamoja na mazingira ambayo Mheshimiwa Rais alichukua nchi hii, tumeendelea kushuhudia uongozi uliotukuka, lakini kubwa zaidi tumeendelea kushuhudia jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akitoa kipaumbele katika masuala ya wafanyakazi. Nafikiri Rais wa TUCTA hapa atakuwa ni shahidi. Masuala mengi ya wafanyakazi, kupandisha madaraja, mazingira wezeshi kwa wafanyakazi. Tumeshuhudia vitendea kazi vingi vikienda kwa wafanyakazi, na hata kwa mara ya kwanza walimu wote nchini wameweza kupata vishikwambi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru kwa uongozi wake, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutuunga mkono katika wizara katika kuhakikisha kwamba tunasimamia kikamilifu swala la kuimarisha masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Lakini pia napenda nimshukuru kwa dhati Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambao pia kwa kweli viongozi hawa wameendelea kuwa wanatuunga mkono katika utekelezaji wa majukumu yetu, hususani katika kusimamia masuala ya afya na usalama mahali pa kazi, katika kusimamia ustawi wa wafanyakazi hapa nchini. Lakini kipekee na kwa umuhimu mkubwa kabisa ni washukuru kwa dhati wadau wa UTATU, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, Chama cha Waajiri Tanzania ATE, pamoja na Shirika la Kazi Duniani kwa ushirikiano mkubwa ambao wanaipa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusimamia utekelezaji wa sheria za kazi hapa nchini. Lakini mwisho na sio kwa muhimu, ni washukuru OSHA kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya Chini ya mtendaji Khadija Mwenda. Kwa kweli hapo nalala usingizi, wala sina mashaka, anasimamia kazi yake vizuri, anajituma vizuri. Kwa hiyo nashukuru pamoja na wakurugenzi wote na watendaji wote wa OSHA, endeleeni kuchapa kazi, na sisi kama wizara tuko pamoja nanyi. Tunatarajia kuona kwamba mnafanya kazi kwa ari zaidi, kwa weledi zaidi, kwa juhudi na ubunifu, lakini mtangulize mbele maslahi ya taifa letu. Mweke uzalendo mnapofanya kaguzi za kazi, mhakikishe kwamba mnafanya kwa kuzingatia sheria na taratibu. Na mimi niwahakikishie Watanzania kwamba waendelee kutarajia huduma bora kutoka kwa taasisi zote zilizo chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu.